بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika iman, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya sala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, khutba ambayo ipo mbele yetu inasema: istakbil ramadhana bi umurin qad jaa biha dinuna wa amila biha salafuna alayhim rahmatullah. Upokee mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa mambo ambayo kwamba yamethibiti katika dini yetu na mambo ambayo yamefanyiwa kazi na watu wema waliotutangulia. Hii ndiyo hutuba yangu na ndiyo hutuba ambayo niliweza kuianza katika Ijumaa iliyopita, ila haikuweza kukamilika. Nikachukua ahadi insha Allahu taala nitakuja kuikamilisha katika Ijumaa yetu ya leo. Akhil mu'min, ndugu yangu mu'min, araaita law qila lak, waonaje lau utapewa habari, lau utapewa taarifa, lau utaambiwa na ndugu yako Muislamu, anna dhayfan kariman indahu min almali alkathir, ya kwamba kuna mgeni ambaye ni muheshimiwa, mgeni ambaye kwamba mwenye cheo, mgeni ambaye kwamba mwenye mali nyingi, wal khairi alwafiri, na ana kheri ambazo kwamba ni nyingi, sayazuruka ghadan fi baitik, atakutembelea kesho katika nyumba yako. Wa ma'ahu min alhidaya au min alhadaya, na akiwa yupo na zawadi mbalimbali. Fakaifa yakunu isti'daduka anta wa ahlu baitika lihadha dhaif, vipi yatakuwa mapokezi yako wewe mwenye nyumba na mapokezi ya wale watu ambao wapo katika nyumba yako, wakati umeambiwa kuna mgeni, mtu mzito, muheshimiwa, Anakuja kuwatembelea katika nyumba yenu. Mapokezi yenu yatakuwa ni ya aina gani na yatakuwa yana uzito gani juu ya mgeni yule ambaye uliyepewa taarifa anakutembelea kesho nyumbani kwako? Wa kaifa sayakunu tandhifu albaiti wa tarhibuhu, na vipi utakuwa usafi wa nyumbani kwako na vipi yatakuwa makaribisho na mapokezi ya mgeni kama yule kwako. Wa kaifa hiya saadatu walwujuhu albasimatu allati satakunu fi istiqbali, na vile vile ni jinsi gani utakuwa na furaha na ni jinsi gani zile sura na nyuso za watu zitakuwa zinatabasamu katika kumpokea yule mgeni ambaye anayekutembelea nyumbani. Walana akhbiruni an dhaifin arsalahu Allahu ila ibadihi almu'minin, na sasa munipe habari ni jinsi gani watu wanatakiwa kuwa na maandalizi, ni jinsi gani watu wanatakiwa wawe na hamu na muhamko fulani ambao kwamba watakuwa nao katika kumpokea mgeni ambaye ametumwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa viumbe vyake na kwa waja wake. Fihi falahu dini wa dunia, mgeni huyo wa Allah ambaye anayetutembelea anayekuja, ndani yake kuna kufaulu katika dini yetu na kufaulu katika hii dunia yetu. Wayati wa ma'ahu ahsanul busharati, anakuja mgeni huyo akiwa na mambo mazuri zaidi, akiwa na bishara njema zaidi kwa Waislamu. Wayadkhulu wa ma'ahu afdalul khairat, anaingia mgeni huyo akiwa ana mambo yaliyokuwa bora zaidi ambayo ni ya kheri. Kaifa sayakunu istiqbaluna lihadha dhaifi thamin, vipi anatakiwa yawe mapokezi yetu kwa huyu mgeni ambaye kwamba atakuwa ni mwenye thamani, mwenye cheo cha juu, mwenye hadhi kubwa amama Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa Ramadhanu, na mgeni mwenyewe akiwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo tupo katika Ijumaa ya mwisho katika mwezi ambao kwamba ni wa Shaaban, tukiwa leo ni tarehe 29 katika mwezi huu wa Shaaban. Ina maana jioni kila mmoja ana hamu na ghamu katika kwenda kuutazama mwezi, katika kutafuta habari za mwezi ya kwamba je, Ramadhani tumeipata au hatujaipata Ramadhani? Kila mmoja ana hamu hiyo, wala usishangae kuna wale ambao kwa sasa hivi walikuwa wanatarajia na wao jioni wajumuike na Waislamu wenzao wautazame mwezi waingie kwenye ibada ya Ramadhani. Sasa hivi wamehifadhiwa, wanasubiriwa baada ya salati Ijumaa waswaliwe, waende wakastiriwe. Kuna wengine ambao kwamba wakati ule watu wanaangalia mwezi, wanautafuta mwezi, tayari wapo kwenye vitanda wanasubiriwa kuoshwa, kukafiniwa, kuswaliwa na kwenda kuzikwa. Sasa usijigambe na wala usiringe ukasema ya kwamba insha Allahu taala jioni mimi mwezi nitauona. Wewe unapanga ya kwako na Allah anapanga ya kwake. Tumuombeni Allah jalla fi ula atuingize katika mwezi mtukufu tuweze kufanya ibada ambazo ndani yake kuna thawabu na kheri nyingi. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, Ramadhanu shahrun mubarakun, Ramadhan ni mwezi ambao wenye baraka. Tufattahu fihi abwabul jannati, inafunguliwa ndani ya mwezi wa Ramadhan ile milango ya pepo.
Watughallaqu abwabu sairi, na inafungwa ndani ya Ramadhan ile milango ambayo ni ya moto. Watusaffadu fihi shayatinu, na wanafungwa ndani ya Ramadhan wale ambao kwamba ni mashayatin. Wayunadi munadin kulla lailatin, na ananadi mwenye kunadi kila usiku wa mwezi wa Ramadhan, ya baghi alkhairi halumma, ewe mwenye hamu ya kutaka kufanya mambo ya kheri, wajibika kufanya mambo ya kheri, kwa sababu mwezi wa kheri ndiyo huo umeingia. Wa ya baghi shari aqsir, na ewe ambaye kwamba unapupa na hamu ya kufanya mambo ya shari na mambo maovu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, aqsir, acha, kwa sababu ya utukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hadithi hii ni sahihi, akhrajahu al-Baihaqi fi Shu'ab al-Iman. Nenda kwenye nambari 3329. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami', utaipata kwa nambari 3519. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, mimma nasta'iddu bihi liistiqbali Ramadhana, miongoni mwa yale mambo ambayo mimi na wewe tunatakiwa tuwe nayo katika kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, ashukuru lillah, tunatakiwa tumshukuru Allah jalla fi ula an ballaghaka Ramadhana, pindi alipokufikisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Fakam min rajulin kana yasumu ma'aka fi Ramadhan almadhi, ni watu wangapi ambao walikuwa wanafunga pamoja na wewe katika Ramadhani ambayo kwamba iliyopita, Ramadhani ya mwaka jana. Wa kana yusalli bijanibika fil qiyami wat-tarawih, na alikuwa akiswali ubavuni mwako kisimamo cha usiku kwenye sala ya tahajjud, na alikuwa akisimama na wewe kwenye sala ya tarawih. Wa huwa alana yarqudu fi turab, lakini kwa sasa huyo mtu amelala kwenye mchanga. Fahmadullah, rudisheni shukurani kwa Allah ala hadhihi ni'ma, juu ya hii neema. Wa'lamu, na mujue, anna Allah kad ikhtassakum biha, hakika ya Mwenyezi Mungu neema hii ameifanya ni maalumu kwenu nyinyi ambao mtabahatika kuupata mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wa harama minha kathiran minan nas, na akawanyima wengi neema hii ya kuupata mwezi wa Ramadhan miongoni mwa watu, bihikmatihi wa bisababihi, na yote ni kwa hikma ya Allah na kwa sababu ya Allah. Yeye haulizwi, lakini yeye atatuuliza. Hebu vuta picha, ni watu wangapi ambao tumewazika mwaka jana? Ni watu wangapi ambao tumewazika wakiwa wanakaribia kuupata mwezi wa Shaaban? Ni watu wangapi ambao tumewazika mwishoni wa mwezi wa Shaaban? Na leo kuna watu ambao watazikwa na wanahamu walikuwa upate mwezi wa Ramadhan, lakini mwezi huu wa Ramadhani hawataupata. Sasa mimi na wewe ambao tutabahatika kuupata mwezi mtukufu wa Ramadhan, sio kwa ujanja wetu, sio kwa afya zetu, sio kwa nguvu zetu. Hii yote ni amri ya Allah jalla fi ula, ndiye ametaka wewe uipate Ramadhan. Kwa hiyo unapobahatika kuingia ndani ya mwezi wa Ramadhan, awwalu shay'in, kitu cha kwanza ambacho mimi na wewe tunatakiwa tukifanye amama Allah katika kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, annashkura lillahi, ni tushukuru kwa ajili ya Allah kutufikisha ndani ya Ramadhan. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, Ijtahidu biimarati awqatikum fi shahri Ramadhan bianwa'i alibadat, jitahidini katika kutumia wakati wenu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan katika kufanya ibada mbalimbali, minasiyami walqiyami, kutokamana na kufunga na kusimama kwa ajili ya ibada, wadhikri waduai, na kumtaja Allah na kuomba dua mbalimbali, wa tilawati alqurani, na kusoma kwa wingi Qur'an, wal umrati ila albaiti alharami, na kwenda kufanya umra katika nyumba ya Allah jalla fi ula. Fa inna umrata fihi ta'dilu hajjatan, hakika unapofanya umra ndani ya mwezi wa Ramadhan inakuwa ni sawasawa na mtu aliyefanya ibada ya hija. Hizi zote ni kheri tunatakiwa tuzifanye ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini maal asafi shadide, miongoni mwa kheri ambazo leo hatujui thamani yake, hatujui uzito wake, ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa sababu kuna watu miongoni mwetu ambao Allah kila mwaka anawajalia kuipata Ramadhan, na wao hawafungi na hawana kasoro ya kiafya wala hawana sababu ya kisheria inayowapelekea waache kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ndani ya nyumba yake mke wake anafunga, tena mke huyo huyo anamuandalia chakula mume wake, anakula ni jikobe linakula na mchana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kumbuka afya ni neema, kumbuka wakati ni neema. Kuna wenzako walitamani kupata wakati katika mwezi mtukufu wa Ramadhan watekeleze ibada ya kufunga, lakini Allah aliwachukua. Allah amewapa maradhi, wengine hawawezi kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mimi na wewe Allah ametupa nafasi hii, ametupa afya njema, kisha mwezi wa Ramadhani unaingia, wala uoni haya amama Allah, wala uogopi amama Allah, unakula ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mzima. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, tunatakiwa tuupokee mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunatakiwa tujiandae na mwezi mtukufu wa Ramadhani katika kufanya mambo ya kheri mbalimbali, katika kufanya mambo ambayo ni mazuri mbalimbali katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Wa mimma nasta'iddu bihi liistiqbali Ramadhana, na miongoni mwa yale mambo ambayo tunatakiwa tujiandae nayo katika kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, idkhalu sururi ala alfuqarai walmasakin walyatama bitajhizi almakani litaftiri saimin. Mimi na wewe na yule ndugu yetu ambaye yupo nje, tunatakiwa tujiandae kutayarisha sehemu katika majumba yetu ili tuingize furaha kwa wale ambao ni masikini na wale ambao ni mafukara na wale ambao ni mayatima katika kuwafuturisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kumbuka wakati ule umekaa, una vyakula aina tano, una vyakula aina nne, una vyakula aina tatu. Pale pana chapati, pale pana wali mweupe, pale pana pilau, pale pana sijui vioroso gani. Kumbuka kuna yatima, kumbuka kuna mjane, kumbuka kuna fukara, kumbuka kuna maskini. Hicho chakula cha aina mbalimbali unachokula, yeye hana hata chakula kimoja, huenda ikawa anafuturia maji. Mkumbuke ndugu yako Muislamu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, Allah amekupa uwezo umwandalie sehemu ambayo utaweza kumfuturisha mwezi mzima, ili na yeye awe na matumaini ya kwamba mimi sina wasiwasi, nafunga lakini kwa ndugu yangu fulani, kwa shekhe wangu fulani, ikifika jioni nitakwenda kula bila wasiwasi. Unapolifanya hilo, Umeingiza furaha kwa yule ndugu yako Muislamu. Fa idkhaluka surura ala alfuqarai walmasakini walyatama, unapoamua kuingiza furaha kwa wale ndugu zako ambao ni mafukara na wale ambao ni masikini na mayatima, min al-a'mali al-mahbubati ila Allah, ni miongoni mwa amali ambazo zinapendeza zaidi kwa Allah jalla fi ula. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, afdalul a'mali, amali iliyokuwa bora zaidi, amali iliyokuwa nzuri zaidi, an tudkhila ala akhika almu'mini surura, ni pale unapoamua kuingiza katika moyo wa ndugu yako Muislamu furaha. Muandalie furaha ndugu yako Muislamu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, au takdhi anhu dainan, au kaamua kumlipia deni ndugu yako Muislamu. Ndugu yako Muislamu kila ukimuona hana furaha, kila ukimuona amechanganyikiwa. Wengine ufikia mahala utembea na kuzungumza wenyewe kabisa. Mwite ndugu yako Muislamu, muulize, madha asabak, umepatwa na nini ndugu yangu? Kwa nini unatembea ukizungumza peke yako? Anapokupa yale mazito, yale masaibu yanayomkumba, ana madeni na wewe una uwezo, mpe furaha na faraja ndugu yako. Mwambie kama ni hilo deni ambalo linakufanya uwe hivyo, basi mimi nitakulipia deni hilo. Wallahi, ukifanya hivyo umeingiza furaha kwa ndugu yako Muislamu. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, au tut'imahu khubzan, au kaamua kumlisha mkate ndugu yako Muislamu. Umemuona ndugu yako Muislamu ana njaa, hana uwezo, usikae ukamsema na ukazungumza habari zake kwa marafiki zako, ukazungumza habari zake kwa jamaa zako, fulani kuringa kote, wallahi kumbe fukara wakati mwingine usiku analala bila kitu. Shekh, inna lillahi, laisa almu'minu alladhi yashba'u wa jaruhu fi jambihi jai'u, sio mu'mini yule ambaye kwamba yeye anakula anamwaga vyakula anashiba, ili hali jirani yake ubavuni mwake ana nini? Ana njaa. Alafu wewe unakaa unaringa, unajifakhiri mbele ya marafiki zako ya kwamba unakula milo mitatu mchana, asubuhi, usiku, ili hali ndugu yako Muislamu hana mlo hata huo mmoja. Unapofanya hivyo unafanya makosa makubwa. Kwa sababu gani? Unakwenda kinyume na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu katika kuingiza furaha kwa ndugu yako Muislamu umlishe japo mkate. Sasa ndani ya mwezi wa Ramadhan jaribu kuandaa, kama ni watu wawili, ni watu watatu, kwa kadiri ya uwezo wako, uambie ya kwamba jamani, Ramadhani hii nyinyi itakuwa mnakula kwangu, mnafuturu kwangu. Wallahi umeingiza faraja na furaha kwa ndugu zako mwezi mzima, na una thawabu chungu mzima kwa jambo ambalo kwamba utalifanya. Hadithi hii akhrajahu Ibnu Abi Dunya fi Qada'i al-Hawaij, utaipata kwa nambari 112. Sheikh Albani ameisahihisha hadithi hii fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 1096. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, man fattara saiman, yoyote ambaye ataamua kumfuturisha yule aliyefunga, kana lahu mithlu ajri saimi, atakuwa na malipo ya mfano ya yule aliyefunga. Allahu akbar! Wakati ule umeamua kumfuturisha ndugu yako Muislamu, malipo yako ni sawasawa na yule mtu ambaye kwamba aliyefunga. Min ghairi an yantakiswa min ajri saimi shay'a, pasi na kupunguza malipo ya yule mfungaji chochote.
Yaani yule mtu ambaye umemwalika nyumbani akaja kula pale, wallahi yale malipo unayoyapata ni sawasawa na yule ambaye aliyekuja kwako akala. Na wala haimaanishi ya kwamba malipo yenu ni sawasawa basi yanakwenda kupunguzwa ya yule uliokuja kumlisha nyumbani. Hapana, haupunguzi kutokamana na malipo yake chochote. Yaani wallahi unapata malipo sawa, kisha na wewe una malipo yako ya kufunga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa leo unapoamua kuwafuturisha watu watatu, wawili, unapata ujira kiasi gani amama Allah subhanahu wa ta'ala? Ndugu zangu katika imani, hii ni fursatu dhahabia, golden chance, nafasi ya dhahabu. Huwezi kujua ya kwamba mwakani nitaipata Ramadhan, wala usiweke, kwa sababu ndani ya Lailatul Qadri habari zote ndo zinapangwa na Allah. Huenda ikawa haupo kwenye daftari la watu mwakani kuwepo. Jiandae kwa sasa ulifanye hilo jambo. La tuakhir amala al-yawmi ila al-ghadi. Usiseme kwamba wacha niicheleweshe hii kazi ya leo nitaifanya kesho. Linalowezekana kufanyika leo lifanye leo. Hadithi niliyoisoma imepokewa na At-Tirmidhi kwa nambari 807. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6415. Ayuha al-ghaniyu wa ya ayuha tajir, ewe ambaye kwamba mwenye uwezo na ewe ambaye kwamba mfanyabiashara, inna mujalasataka lilfuqarai walmasakini walyatama, hakika unapoamua kukaa na wale ambao ni mafukara, ikawa unakula nao chakula, ukakaa na wale masakini ambao ni maskini ukala nao chakula, ukakaa na mayatima ukala nao chakula, wa khidmatahum, na ikawa unawahudumia watu kama wale, min anfa'i ma yakunu litarqiqi kalbika, ni miongoni mwa mambo yenye faida ambayo yatakupelekea huu moyo wako uwe laini katika kumjua Allah jalla fi'ala. Leo kuna matajiri hawana uwezo wa kukaa na maskini. Kila mwaka anaandaa kufuturisha watu nyumbani kwake, lakini yeye yuko na wale watu ambao kwamba ni waheshimiwa, anakaa kando kabisa na wale ambao ni mafukara na wale ambao ni mayatima na wale ambao ni masakini, anakaa mbali nao. Kwa sababu gani? Sio hadhi yangu, hatufanani watu kama hawa. Inna lillahi. Unapokaa na wale mafukara na wale mayatima ukajumuika nao wakati ule wa iftari, hii inapelekea kulainisha moyo wako, uwe ni mtu mwenye huruma, uwe ni mtu wa kumjua Allah jalla fi'ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ni wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, idha kunna nunadhifu buyutana listiqbali dhuyufi, inapokuwa majumba yetu tunayafanyia usafi na kuyaweka tayari katika kuwapokea wageni, wanuratiba lahumul makana lilistirahati wan-naum, na tunawaandalia sehemu za kupumzika na sehemu za kulala. Fala budda an nutahhira qulubana, hatuna budi kuzisafisha nyoyo zetu, wa alsinatana, na hizi ndimi zetu, wa asma'ana, na haya masikizi yetu au masikio yetu, listikbali Ramadhana, kwa ajili ya kuipokea Ramadhani. Mimi na wewe lazima tuwe kwenye maandalizi makubwa.
Maandalizi yenyewe ni nini? Hizi ndimi zetu hizi tunatakiwa tuzidhibiti. Ndimi zetu hizi tunatakiwa tuzilinde katika kuongea yale ambayo ni machafu, yale ambayo ni mabaya ya kumkasirisha Allah. Na haya masikizi yetu vile vile tunatakiwa tuyatayarishe yasisikilize mambo machafu na mambo mabaya mbalimbali. Leo kuna watu hapa ni tabia yao, ni maumbile yao, kila wakikaa lazima huwa wasikilize miziki. Kuna watu hapa wanapenda muhindi, kuna watu hapa wanapenda bongo flavor, kuna watu hapa wanapenda marapa, wale wakurapu wa kubweka bweka kama mambwa. Kuna watu wanapenda blues. Mtu hakosi hivi vitu, akitaka kulala lazima aweke earphones zake zile, na ana kijisimu chake pale amekaa, muhindi anaunguruma kwa mbali, mwenyewe anatafuta usingizi. Achana na ujinga kama huu. Huu ni mwezi ambao unatakiwa ukufundishe na ukuelimishe, uyahame yale machafu. Liajli man? Liajli llahi jalla fi ula. Kama wapenda kusikiliza mziki uache. Kama ni mtu ambaye umezoea kuchonga sana ulimi wako, kusengenya na umbea na usabasi, huu ni mwezi wa Ramadhan ambao unakufundisha wewe uachane na ujinga kama huo, kwa sababu una madhara makubwa amama Allah. Wakati mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na masahaba zake. Wakati wanatembea, famarra baina qabrain, Mtume akapita baina ya makaburi hayo mawili. Faqala, Mtume akasema, innahuma la yu'adhabani, hakika hawa watu wawili waliozikwa hapa hawa wanaadhibiwa hawa. Wama yu'adhabani fi kabirin, wala hawaadhibiwi kwa madhambi makubwa. Faqala, Mtume akasema, amma ahaduhuma, ama mmoja katika hawa wawili, kana yamshi bin namimati, kazi yake alikuwa akitembea na umbea na usabasi na ufitinishaji. Na haya ndiyo yamejaa katika midomo ya Waislamu. Mtu akimuona yule anaelewana na mwenzake, yule anaelewana na mke wake, yule anaelewana na rafiki yake, basi haoni raha, lazima ende akawachokonoe, akapeleke maneno kulia, akapeleke maneno kushoto, watu wale wasielewane. Akiwaona wale watu hawapatani, kwake yuko bardan wa salaman fi qalbi. Wallahi anta shaytanun la'in, wewe ni shaitani uliyelaaniwa. Allah anatuamrisha na kutupa mwongozo tuwapatanishe waliokosana, lakini wewe unatembeza uchochezi na umbea katika kuwakosanisha waliopatana na kuelewana. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani unatakiwa iwe ni madrasa, ni chuo cha kuachana na vitu kama hivi, ndugu zangu katika imani. Fa'lam, jua, anna ayyama siyami, hakika zile siku za kufunga ndani ya mwezi wa Ramadhani, laisat kaghairiha min alayam, hazifanani na siku nyinginezo katika miezi mingine usiokuwa Ramadhani, hazifanani hizo siku. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, wa idha kana yaumu sawmi ahadikum, na pindi inapokuwa siku ya kufunga mmoja wenu nyinyi Waislamu, fala yarfuthu wala yaskhab. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam madha yaqul, ananiandaa mimi na wewe kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mtume anatuambia ikiwa miongoni mwenu nyinyi Waislamu kuna mtu kabahatika kuipata Ramadhan, basi ile funga anayoifunga katika siku yake ndani ya mwezi wa Ramadhan, jambo la kwanza, fala yarfuth, asijaribu kuongea maneno machafu, asiongee maneno ambayo ya kumuudhi Allah jalla fi ula, wala yaskhab, na wala asijaribu kupayukwa na kupiga kelele na kupigana na watu mbalimbali. Na leo ni mtihani mkubwa sana ambao umetukumba sisi Waislamu.
Kwenye miezi mingine watu unaweza kuwakuta wana amani Sheikh, hawana ugomvi Sheikh, lakini Ramadhani ikiingia Sheikh, ni kama watu wamewekeana visasi ndani ya mwezi wa Ramadhani. Watu wanatukanana, watu wanapigana ndani ya mwezi wa Ramadhani Sheikh. Wakati Mtume analikataza hilo jambo, unapokuwa umefunga usiongee maneno machafu na wala usipayukwe ukawa unazungumza maneno tu ya ajabu ajabu. Sasa hebu turudi kwenye maisha yetu, mimi na wewe. Je, hili jambo lipo? Hakuna. Tena mtu unamwambia kabisa, ya akhi, alasna fi Ramadhan, ndugu yangu, je, kwani hatupo katika mwezi wa Ramadhani? Usiniletee habari zako bwana, kwenda msikitini ukatoe mawaidha yako bwana, waniletea mambo ya Ramadhani Ramadhani hapo. Kwani wangapi wamefunga Ramadhani na wako motoni? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A anta muslim? Wewe ni Muislamu kweli Sheikh? Wewe unatahadharishwa na kupewa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, unapayukwa, unapiga kelele. Katika somo ambalo natoa, mathalan, ukimuona mtu amekasirika, ukimuona mtu anagombana na mtu, usijaribu kutumia huu msemo, swali ala nabi, mswalie Mtume. Kuna baadhi ya watu wako hivyo shekhe, yaani mtu kapanda amekasirika, anamwambia shekhe, mswalie Mtume. Utasababisha Mtume atukanwe, kwa sababu kuna wengine wakikasirika akili zipo kweli? Huwa akili hazipo. Anaweza kutoa maneno machafu juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ikawa chanzo ni nani? Ni wewe uliomwambia mswalie Mtume. Mtu kama yule anapokuwa yuko juu amekasirika, mwambie sema a'udhu billahi minash shaitani arrajim, kwa sababu yule anayechangia lile jambo ni nani? Ni shaitani. Mwambie sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, sio kumwambia mswalie Mtume shekhe. Na kama ni wewe umekasirika, kama umesimama, jaribu kukaa chini. Unapokaa chini, zile tempa zako kama mnavyosema zinafanya nini? Zinashuka. Na ukiona hazijashuka, amua kulala kabisa chini pale, lala, kwa sababu unapolala pia zile hasira zako zinafanya nini? Zinashuka. Ukiona bado tu kila ukikaa unachemka, unasikia kutafuna mtu hiyo siku, toka nenda katawadhe, swali rakaa zako mbili, wallahi hasira zako zitafanya nini? Zitaondoka. Kwa hiyo ndani ya Ramadhani Mtume anatuambia ikiwa mmoja wenu amefunga asizungumze maneno machafu na wala asiwe ni mtu wa kupigana wala mtu wa kurusharusha maneno. Fa in sabahu ahadun au qatalahu, na ikiwa mtu ataamua kumtukana, mwenyewe umekaa una habari, from nowhere mtu amekuja bwana, we mshenzi sana, habari zako nimezipata, kumbe mjinga namna hii, amekuja anakutukana au amekushika mashati hivi anataka kupigana na wewe. Mtume anakupa dawa, usijaribu kupigana na mtu huyo. Faliyakul, na aseme mtu huyo, inni mruun saimun, mimi ni mtu niliyefunga. Kama wewe na saumu yako haujafunga, basi mimi nimefunga. Habari itafanya nini? Itakwisha. Lakini leo wanadamu tuna sifa ya nini? Ya kutokukubali kitu. Umekaa na marafiki zako, na hasa marafiki wanachangia sana hawa. Umekaa na marafiki zako hapo, amekuja jamaa mlipishana labda miezi miwili iliyopita ama juzi, wewe ukajua amekwisha, maskini upo ndani ya Ramadhan, amekuja pale sasa anakuletea zegere pale maskani. We mpumbavu vipi? Mzee tulia hapo. Tuelewana vizuri shekhe. Jaribu kudhibiti zile hasira zako, kwa sababu Mtume anasema nini? Laisa shadidu bisura inama shadidu man yamliku nafsahu inda alghadab. Shujaa sio yule ambaye akiguswa tu amempiga mtu kichwa ngumi knockout. Huyo sio shujaa. Shujaa ni yule ambaye mwenye kuidhibiti nafsi yake anapokuwa amekasirika. Dhibiti nafsi yako wakati kama ule, muache aongee ujinga, alafu mwambie mimi nimefunga. Lakini cha ajabu sasa kuna hao marafiki wa pembeni hasha. Unaleta pigo gani bwana? Mbona unatuonyesha unyonge maskani bwana?
Oya, mambo gani haya bwana? Hebu mchangamkie bwana, hata kama Ramadhani utalipa isiku bwana, mweke chini huyo. Huu ni ujinga shekhe, na huu ndio ujana wenyewe shekhe. Tumeelewana vizuri eh? Na we mwanamme pia ndani ya nyumba usikae ukamsikiliza sana mke wako katika swali ambalo mke wako akikuuliza ni gumu kulijibu, ni swali hili. Nisikilize makini eh? Sawa. Umekaa mwenyewe unakula chakula pale na mke wako, alafu anakuuliza mke wako, mume wangu, kuna yule jirani yetu pale nasikia ana treni karate pale, vipi mkitoka sparring unamweza yule kweli? Ili swali shekhe utalijibu vipi shekhe? Yule ni mwanamke, inna kaida hunna adhim, vitimbi vyao vikubwa, ni mtego huyo, amekupima shekhe. Vipi wamuweza yule? Ah, wala usiombe nikakutana naye. Siku tukipigana mimi na yeye atahisi kifaru kimempitia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Usiwe na mawazo potofu na akili ambayo ni mbovu kama hii. Wapenzi katika imani, hadithi niliyoisoma ni sahihi, kaisahihisha Sheikh Albani fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 4328. Ikhwata al-iman, namaliza khutba yangu. Arsalahu Allahu dhaifan mubarakan bil khairat, Mwenyezi Mungu amemtuma huyu mgeni akiwa na baraka na kheri nyingi mbalimbali. Fa ahsinu istikbalahu, fanyeni uzuri katika kumpokea huyu mgeni, wa ikramahu, na kumkirimu huyu mgeni, bil ijtihadi wa ta'at, katika kujitahidi na kufanya mambo ya ibada mbalimbali. Ikhwata al-iman, tumuombeni Allah jalla fi ulah atuwafikishe na atupe nguvu na uwezo wa kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allahumma ballighna Ramadhan, Allahumma ballighna Ramadhan, Allahumma ballighna Ramadhan. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba'a minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri as-sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. أقم الصلاة.